Msanii Harmonize amezidi kuingia kwenye spotlight baada ya siku hizi mbili kuzungumza kupitia mtandao wake wa Instagram ama IG, kwa watu wengine wanapenda kuita hivyo, baada ya kutoa ngoma yake ama ngoma aliyoshirikishwa by the way na Ibra inayokwenda kwa jina la Dharau. Sasa wakati akipromo hiyo ngoma alikuwa anajaribu kuelezea hisia zake juu ya Ibra, lakini pia alikuwa anajaribu kuelezea feelings zake ambazo yuko nazo dhidi ya kikundi chake ambacho sasa hivi anakiita kikundi Konde Gang. Yeye ameamua kukiita kikundi, sio lebo tena. Sasa unakumbuka alizungumza kuhusiana na wale ma artist ambao wametoka kwenye lebo yake, na kwamba baada ya kutoka walidanganywa kwamba watafanikiwa, lakini mwisho wa siku ni kama bado wamedrop na wapo kwenye spotlight sasa hivi, ni kama hawaonekani hivi. Umeona? Sasa reactions zilikuja nyingi nyingi kutoka kwa mashabiki ya watu ambao wasanii waliondoka, lakini pia hata wasanii wenyewe akiwemo Anjella. Sasa alikazia baada ya kauli ile akasema kwamba suni tu atakuja kuwatambulisha wasanii wawili wapya, na akatoa option ama akafungua window ya mashabiki zake kutag ama kuwa mention baadhi ya artist ambao hawana jina kubwa na kufikiri pengine wanaweza wakafanya makubwa, and then yeye awasign katika lebo yake ya Konde Gang. Kwa hiyo alikuwa hana msanii yoyote na akatoa opinion kwa watu wengine wajaribu, kama kuna watu huko mtaani kwako wana uwezo mkubwa na hawana platform hiyo, basi mtag and then Harmonize akiona ataona namna gani ya kufanya. Sasa Harmonize hajaishia hapo, amekuja tena kuzungumza kuhusiana na lebo. Harmonize amedai kuwa hamiliki lebo ya muziki bali ana gang ya watu wawili na anafanya atatarajia kuongeza wengine wawili kwenye gang yake. Yaani yeye hamiliki lebo ila ana kikundi cha watu wawili. Maana yake ni kwamba usiite lebo kama ambavyo lebo zingine zipo kama Wasafi, lakini pia lebo ambayo anamiliki Alikiba kwa maana ya King Music. Sasa yeye sio lebo, that's why ukitazama hata jina linaitwa Konde Gang, yani ni kikundi cha Makonde hawa, sio? Lakini Ibra by the way sio Makonde, ni mtu kutoka Tabora, kitu kama hiko. Kwa hiyo anachokuzungumza hapa yeye katika kauli yake akasema, sina lebo, nina kundi tu la watu wawili, nasubiri members wengine wawili. Baada ya kuondoka katika lebo yake ya zamani WCB Wasafi, Harmonize alianzisha Konde Music kama utakumbuka, ambayo yeye alikuwa anaita Konde Music Worldwide ama Konde Gang, na kusaini wasanii kama Ibra, akamsaini Killy, alimsaini Cheed, akamsaini Anjella na rapa Country Wizzy, ambapo baada ya muda waliondoka na kubaki na Ibra peke yake. Na sasa hivi anasema anaongeza wasanii wawili. Kwa hiyo katika kundi lake akiongeza wasanii wawili kwa wanakuwa jumla wanne, na maana Ibra pamoja na yeye mwenyewe Harmonize, lakini na hao wasanii wake wengine wawili ambao tunatarajia pengine kuja kuwa updates atapokuwa tayari, si ndivyo? Sasa kama ulikuwa unafahamu kuhusiana na Harmonize kuwa na lebo, hicho kitu toa kichwani. Harmonize hana lebo. Harmonize ana kikundi ambacho kinajulikana kwa jina la Konde Gang. Graphics ni Tony Graphics, mimi ni Voice of Siraji. I'm out.